Sambamba nawe, nawe, sambamba nawe na DAWASA. Wote kwa pamoja twatambua maji ni uhai, kwa pamoja twajua maji ni uhai. DAWASA tunaboresha miundombinu ya maji. DAWASA kuunganishia wateja maji.
Karibu mpenzi mtazamaji wetu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu vya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia huduma ya maji safi katika mkoa wa kihuduma Ubungo. Mkoa wa kihuduma Ubungo ni mojawapo kati ya mikoa 15 inayohudumiwa na DAWASA. Mkoa huu una ukubwa wa kilomita za mraba 10,052 na ina jumla ya kata 10 zinazohudumiwa na DAWASA. Hivi sasa hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa kihuduma wa Ubungo ni masaa 24 kwa siku. Kwa miaka mitatu mfululizo, mkoa huu umeongoza katika makusanyo ya ankara za maji na huduma bora ya utoaji wa maji safi na salama. Injinia Pasco Fumbuka ni meneja wa mkoa wa kihuduma Ubungo, hapa anaelezea zaidi.
Katika picha kubwa, eneo la Ubungo nalohudumia ni mkoa huduma bora kwa maana ya miaka mitatu mfululizo sasa, kwa maana ya ushindi katika makusanyo, lakini pia katika ushindi katika huduma kwa wateja wetu. Hatujaweza kufika kwa kuhudumia wananchi wote katika ubora unaotakiwa. Tunaboresha kila uchao, yaani kwa maana ya mapambano ya ndani kwa ndani ya katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya mwajiri, malengo yetu binafsi kuelekea kwenye mishahara bora, eneo ambalo linaongoza kwa weledi kwa watu wake, lakini pia kwa maana ya utendaji kwa huduma bora kwa wateja wetu. Kama nilivyosema mwanzoni, tunaendelea kuboresha kila siku ili wananchi wetu waweze kupata huduma na kuenjoy hii huduma ambayo kimsingi ni huduma ambayo kila mwananchi ni haki ya msingi ya kila mwananchi.
Hivi sasa katika mkoa wa kihuduma Ubungo kuna miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Katika eneo langu la huduma tuna miradi tofauti tofauti inayofanyika katika kuwafikia wananchi wetu. Kama nilivyosema mwanzoni, tunajinasibu kwa ukubwa wa kilomita za mraba 1052, lakini serikali imewekeza sana kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao wako kwenye maeneo ya mbali wanaweza kufikiwa moja moja kwenye nyumba yake. Tulikuwa na mpango kazi wa kuwafikia wananchi wetu kwa walio katika umbali wa mita 100 kipindi cha nyuma. Yaani kwa kuona kwamba katika vita ya kupambana na mivujo ya maji Dar es Salaam na Pwani kupitia sehemu hii ya Ubungo inayohudumia, taasisi iliona hapana mwananchi wetu aweze kufikiwa katika umbali mfupi wa mita 50 ambao kimsingi ni rahisi yeye kuweza kuona bomba lake kwa macho yake. Mita 50 mwananchi awaye yote anaweza akaona bomba lake lilipoungiwa na mpaka sehemu aliyopo. Kwa hiyo mpango huu ndio ambao tunaenda nao kwa sasa, na mpango huu unatulazimisha kufanya miradi mingi ya kuwasogelea wananchi huko waliko. Lengo ni kuondoa mivujo na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa ni mlinzi wa miundombinu yake. Kwa hiyo kwa sasa eneo tulilopo ni mtaa wa Umwema, eneo namba 2, ambapo tunatekeleza mradi wa kilomita 3 kwa bomba kubwa ya inchi 6. Tunatoa maji yetu eneo la TANESCO, eneo ambako kuna bomba kubwa ya inchi 40 ambayo ndio chanzo kikuu cha maji kwenye line hii mara baada ya upanuzi wa mtambo wetu wa Ruvu Juu. Kwa hiyo katika eneo hili tunapeleka kilomita 3 za bomba kubwa na matawi ya wastani wa kilomita 22 mpaka 23. Unaweza ukaona ni uwekezaji mkubwa ambao unakwenda kujibu hoja ya wananchi 900 na ushehe na wanaendelea kuongezeka ambao watakwenda kufaidika na hii huduma. Lakini sio tu huduma ya mtu mmoja mmoja nyumbani. Kuna kaya maskini tunakwenda kuweka vizimba ndoo visivyopungua 9 vya katika vitongoji tofauti tofauti kwenye eneo hili ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma wenye kipato cha kati, lakini pia na wale ambao ni wanyonge kwa ndoo ya maji shilingi 50. Vile vile eneo letu la huduma tunajinasibu na kauli mbiu ya mama tua ndoo ya maji kichwani na tunawahitaji. Kupitia programu hii tunashirikiana na viongozi wa serikali za mtaa katika kuhakikisha kwamba tunahubiri maji ya mkopo, kwamba asirukwe hata mwananchi mmoja apate maji ya mkopo katika kipindi hichi, kwamba sio mtu kulalamika kwamba amerukwa na huduma kwa sababu hana pesa. Serikali imetoa mwongozo wa kuhakikisha kwamba wananchi wetu wale wote ambao wana uwezo, wana sifa za kupata maji, basi wapate maji. Kwa kupitia platform hii nitoe rai kwamba ya kuwakaribisha wananchi wetu kwenye ofisi zetu za DAWASA ambazo kwa sasa tumezihamisha toka ofisi kuu iliyopo Kimara hadi kwenye vitongoji, walipo wenye viti wa mitaa, walipo wajumbe, hapo DAWASA tupo. Kule kuna fomu zetu, Kule kuna kila aina ya huduma ambayo wewe mwananchi utakutana nayo, ambayo itarahisisha utaratibu, utarahisisha safari ya kuja DAWASA Kimara kuweza kupata ile huduma ambayo ungeweza kuipata ukiwa kwenye eneo lako la unaloishi.
Katika kuwafikia wananchi wengi zaidi, hivi sasa DAWASA kwa kushirikiana na ofisi za serikali za mitaa imeweka kitengo maalum cha kuwasajili wananchi wanaohitaji maunganisho mapya ya maji.
Hapa tulipo tupo kwenye eneo la Kwa Bibi, nafahamika kwa maarufu kama Kwa Bibi au mtaa wa Umwema. Mtaa wangu Malamba Mawili una zoni 10. Zoni hii ina jumla ya wakazi 928. Baadhi ya wakazi wa 928, wakazi kama 100 mpaka sasa tayari washaanza kupata huduma ya maji. Kwa sasa hivi ndio mradi huu tunaotoa hapa maeneo ya msikitini Malamba Mawili, bomba la nchi 6, tunaelekea kwa Mama Nipe darajani, ndiko mradi unapoishia. Mradi wenye kilomita kama 2 hivi. Lakini pia tuna koili za nchi 2, zaidi ya koili 96 ziko kwa ajili ya kuingiza kwenye mitaa yetu ili wananchi waweze kupata hiyo huduma ya maji safi na salama. Kiujumla, hayo ni mafanikio ambayo DAWASA kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefikia malengo hayo ya kupeleka huduma ya maji safi na salama katika mtaa wetu wa Malamba Mawili.
Nimekuja hapa kufuata hii fomu ya maji. Maana mwanzoni tulikuwa tunaenda kufuata Kimara, nani kituo chao cha DAWASA Kimara, lakini sasa hivi tunashukuru DAWASA ametusogezea hapa karibu. Tunakuja kuchukulia hapa serikali za mitaa. Kwa kweli nashukuru nimefika hapa, nimepata huduma nzuri na nimehudumiwa vizuri, nimejaza, yani kinachohitajika hapa ni kusogezewa maji karibu nilipo. Na pia huduma ya maji sasa hivi imekuwa nzuri sana, kwa sababu mwanzoni tulikuwa huko kwenye nyumba za kupanga unakuta tunatumia mita moja watu 10, lakini sasa hivi kuna fursa unaweza ukatumia mita yako peke yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli wanatufanyia kitu kizuri sana sana. Yaani nashukuru sana hii serikali ya sasa hivi chini ya DAWASA, nawashukuru kweli yani.
Je, ni utaratibu gani mwananchi anatakiwa kuufuata ili kuweza kuunganishiwa maunganisho mapya kwa mkopo?
Utaratibu wa maunganisho mapya kwa mfumo wa mkopo kwa sasa, mwananchi anakwenda ofisi ya mtaa, anapata utambulisho kutoka mtaani kwake, anakuja DAWASA na nyaraka zifuatazo. Anakuja na picha mbili passport size za rangi, anakuja pia na nakala ya kitambulisho cha taifa au nakala ya kitambulisho cha mpigia kura. Vyote hivi tunavipokea pamoja na tunampajazia fomu yetu ya utambulisho ya kumpokea, alafu anafanyiwa survey. Mara baada ya survey atapewa makadirio. Mara baada ya makadirio sasa tunaingia naye mkataba ili tuweze kwenda kumuungia maji mtaani. Kwa hiyo ni rahisi sana na ni mfumo ambao tumewahubiri kwa viongozi wetu wa mitaani na wao wanafahamu. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, hakuna sababu ya wao kufika ofisini tena. Waanzie kule kule, huduma zote ziko kule kule mpaka inayosema ya mwisho ya kuwapatia fomu ya usajili inafanywa na afisa wetu ambaye yuko kwenye ofisi ya mtaa huko aliko.
Hali ya ukusanyaji wa mapato ya mamlaka ndani ya mkoa wa kihuduma Ubungo inaendeleaje?
Mwamko wa wananchi wetu kwenye eneo la Kimara au Ubungo nao lisimamia ni mkubwa sana kwenye swala la ulipaji wa bili ya maji. Kumekuwa na mwamko kwa wananchi, mwamko kwa hamasa kwa wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanalipa bili ya maji, na hii ni baada ya kama DAWASA mkurugenzi wa Ubungo kubadili staili ya utendaji ya kuwatumia viongozi walioko mitaani kuanzia kwa mwenyekiti kuja kwa mjumbe na viongozi mabalozi walioko chini, ambao wote hawa kazi yao inaonyesha kwamba wanamwakilisha mwananchi. Kwa kupitia hawa tumegawanya maeneo yetu kwenye vitongoji. Kupitia viongozi hawa wananchi wamechukua msaada mkubwa sana kuhamasisha bili za maji, kuelimisha wananchi kwamba haya maji sio zawadi kutoka kwa Mungu, haya ni maji ambayo lazima yalipiwe ili yaweze kufanyiwa matibabu na mwingine na mwingine waweze kuyapata.
Wananchi nao wana yapi ya kuelezea juu ya upatikanaji wa maji safi katika mkoa wa Ubungo?
Kwa kweli kipindi nilikuwa naishi Ubungo miaka kama 4 iliyopita, tulikuwa tunateseka sana na maji. Maji tulikuwa tunaenda chuo kabisa kule, lakini basi kama umechoka inabidi ununue dumu shilingi 700. Kipindi hicho hicho unataka kufanya usafi chooni, inabidi uende Chaibola ukanunue maji ndoo shilingi 150, maji yenyewe ya kisima. Kwa hiyo tangia nimehamia Kimara hapa nina mwaka wa 4, sijawahi kuona shida ya maji. Kama yatakatika basi yanakatika kwa masaa, lakini baadaye jioni utakuta maji yamerudi. Yakikatika saa 12 Asubuhi mtayakuta. Kwa tunashukuru kwa kweli, huduma hii iendelee.
Hali ya maji hapo nyuma ilikuwa ni ya shida, kwa sababu maji yalikuwa yanapatikana kwa shida, unaweza ukakaa siku mbili maji hamna, ya tatu yakawepo. Lakini kwa sasa hivi hali ya maji ni nzuri, kwa sababu maji yanapatikana muda mwingi sana, muda mchache sana maji yanaweza katika kwa muda mfupi, alafu tena maji yanakuwepo.
Kiufupi, shukrani zangu za dhati ziende kwa Rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kiukweli mimi na appreciate sana kitu anachokifanya. Hali ya maji ya hapa ukilinganisha na ya zamani, sasa hivi angalau iko vizuri, kwa sababu zamani tulikuwa tunapata shida sana. Maji yalikuwa yanakatika, yani ile yanakatika katika. So tulikuwa tunapata shida, angalau sasa hivi serikali imejaribu kutuwekea vizuri, maji hayakatiki. Yani kama huu mwaka tangu uanze maji hayajai katika. So kwa hilo angalau tukilinganisha na zamani tunaweza tukaona sasa hivi idara ya maji imefanya kitu kizuri sana kwa kurekebisha hivyo. Tukiongelea swala la usafi wa maji, kwa kweli naona hali ya usafi wa maji ni nzuri, kwa sababu kuna ile unakuta muda mwingine ilikuwa inatokea kwamba wakiweka dawa huko, labda wakiweka dawa kwa ajili ya kusafisha maji, unakuta huku maji yanakuja yanakuwa na ile yanakuwa kama makali hivi, sijui niseme. Lakini ukilinganisha sasa hivi maji yanakuja masafi and madawa yale hayawi sana kwamba hadi yakifika huku tunayaona yanatusumbua. Hapana, maji yako masafi kusema ukweli na ni meupe.
Je, ni wito gani unatolewa kwa wakazi wa Ubungo?
Kupitia wasaa huu ni watie shime wananchi na kuwaomba. Hii ni huduma takatifu, na kwa nafasi hii sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimama hapa ni katika kuwawakilisha nyinyi ili kuhakikisha kwamba huduma inaendelea kuwa endelevu. Lipa bili ya maji, kulipa bili ya maji ni uzalendo, na mzalendo yoyote katika njia moja au nyingine ana wajibu wa kuhakikisha kwamba analipa kodi, analipa huduma ya maji ili tuweze kuendelea kujiendesha kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo.
Na mpaka kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usikose kuungana nasi wakati mwingine ili kupata elimu zaidi juu ya huduma zitolewazo na DAWASA katika maeneo yake ya kihuduma. Asanteni na kwaherini.
Sambamba nawe, nawe, sambamba nawe na DAWASA. Wote kwa pamoja twatambua maji ni uhai. Kwa pamoja.